Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kesi nyingi sana za wachezaji huwa zinapelekwa haswa pale mambo yanaposhindwa kwenda vizuri kwa pande zote mbili, aidha kwa mchezaji ama klabu husika. Mojawapo anakimbilia kule kwa ajili ya kwenda kudai stahiki zake, kupeleka madai yake.
Eh, ndio.
Sasa hapa tumsikie mzee wetu Musa Kisoki kuhusiana na hili, nini ambalo anawaasa vilabu pamoja pia na wachezaji.
Yeah, obviously hapo malalamiko ya wachezaji ambao waliachwa kwa msimu wa usajili uliopita na vilabu vyao ni wengi, lakini tunashukuru Kamati ya Katiba, Sheria na Hadhi za Wachezaji zimefanyia kazi na wachezaji wengi wameanza kulipa stahiki zao.
Ni kwa asilimia ngapi, Musa Kisoki?
Kwa hiyo
Maana kumekuwa kuna unyongwaji wa baadhi ya haki ama maslahi ya wachezaji wengi hapa Tanzania.
Kwa sasa labda ni mchezaji mwenyewe, lazima niwe mkweli, labda ni mchezaji mwenyewe azubae. Kwa sasa hivi kamati inafanya kazi kama jina lake linavyosema, hadhi za wachezaji, inatekeleza matakwa, na mimi na wasi bado wachezaji, kama kauli ya rais wa TFF, kama kila mchezaji lazima awe mwanachama wa SPORTANZA, itasaidia kwa sababu tuliona msimu uliopita, wewe ni shahidi, wachezaji wengi sana waliachwa na vilabu, na klabu ilifika iliacha karibu wachezaji 10, waliamua kuwaacha tu wakati wana mikataba. Kwa hiyo wachezaji wengi wanalipwa stahiki zao. Mimi na hakika hiyo kwa sababu nahudhuria kesi, na katika kamati ile tuna mjumbe wetu wa kudumu ambaye ni katibu mkuu, tunakuwa pasi na shaka kama tunafanya kazi vile inavyostahili. Hivi vitu kaka vinatekelezeka ikiwa viongozi wetu wote watakuwa waadilifu na kuwathamini wachezaji ambao wanatufanya mimi na wewe tuongee leo hii.
Kwa hiyo rai yako ni ipi sasa kwa wachezaji, lakini pia kwa vilabu wakati tunaenda katika dirisha hili dogo la usajili?
Rai yangu kubwa kwa wachezaji, naomba sana wasome hii mikataba. Mikataba nimekuja kugundua ina mapungufu mengi sana, mapungufu ambayo yanampelekea mchezaji aachwe pasi na kutaka. Kitu ya kusema ameshuka pasenti 40 ya uchezaji, sijui nani ambaye anajitamaini hiyo pasenti. Huo ni upuuzi kuweka kitu kama hicho kwenye mkataba. Mchezaji anatakiwa akikatae, kwa sababu anayepanga plani ya timu ni kocha. Kwa hiyo kama mimi nimecheza sijachezeshwa na kocha, huwezi kusema kiwango changu. Wasome sana hii mikataba kabla ya kuisaini, wasikimbilie ile pesa. Pesa inaweza ikapatikana ikaisha, ili hali yeye anaendelea kucheza. Naomba rai yangu, watakapoitwa na hivi vilabu waitazame mikataba, kama kuna vitu ambavyo wanaona havistahili kuwemo kwenye mikataba, basi na wale mameneja ambao ni wengi sana sasa hivi, basi wawasaidie hawa wachezaji kuitazama hii mikataba, wasikimbilie tu kutazama idadi ya pesa ambayo watakayopata, wamtilishe saini mchezaji. Naomba waizingatie mikataba, kuisoma na kuielewa.
Na mnawahimiza kipengele cha bima ya afya kwa wachezaji pia wakiangalie hawa mameneja na hata wachezaji.
Obvious, bima ya afya nilizungumza mimi kwenye mkutano mkuu uliofanyika Mwanza. Watu wa NBC wako tayari, wametoa proposal ya hizo bima za wachezaji. Nadhani sasa hivi vilabu vinapaswa au vianze kuongea na NBC, kwa sababu ni kosa la kikanuni kumchezesha mchezaji bila kuwa na bima, na idadi kubwa ya wachezaji kweli wanacheza bila bima. Kwa hiyo NBC walikuwepo kwenye mkutano mkuu, walitamka rasmi kama bima ipo, vilabu viende wakaongea na NBC ili waone watalipia hizo bima kivipi. Hicho kitu kiko na tayari kimekamilika, ni vilabu na nachukua fursa hii tena kuviomba vilabu viwawekee bima. Itakapofika usajili mpya, mchezaji ambaye hana bima na tayari kisha kuwa na tayari kwa mujibu wa kanuni ni mwanachama wa SPORTANZA, basi sisi tutaizuia hiyo klabu kutocheza ligi mpaka ikamilishe bima za wachezaji.
Wachezaji wamejichanganya, wachezaji wameingia mkingi, wachezaji kagusia swala hapo la kutokusoma mikataba, baadhi ya vipengele. Sasa hivi mtu anatazama pesa tu bwana, ukishamwekea mzigo tena hata afadhali sasa hivi ujue unaona message kwenye simu, mzigo umeingia.
Eh, kishaweka zile noti noti nyekundu zile,
Kuna wakati ulikuwa unawekewa mezani kabisa, tena zinawekwa 2,000 mbili.
Eh,
Sasa imagine milioni 60.
mpaka uanze kuzihesabu au wewe saini hapa
Ah, sio kesho. Kwa hivyo
au wewe unafungua kila karatasi tu.
utahesabu.
unapotakiwa kusaini unamwagika wino, umemaliza. Vitu vya msingi.
Wewe unaambiwa mzigo huu hapo, wewe saini hapa utauhesabu hapo, kama hujatimia inakuwa ni baadaye mkataba ushasainiwa.
Eh.
Sasa nadhani Wachezaji wetu wanashindwa kusoma hiyo mikataba kwa sababu kwanza mikataba inaandikwa kwa lugha ya Kiingereza.
Ndio.
Tuanzie kwa kubadilisha lugha ya mikataba yetu. Tujaribu kuiweka hata kwa Kiswahili kama inawezekana.
Okay.
Yes, yeah.
Vipi kuhusiana na usimamizi? Anasimamiwa na nani?
Usimamizi ni jambo la msingi pia.
Utasimamiwa na mtu naye pia ambaye hawezi kuelewa kilichoandikwa?
No, unajua usimamizi ni muhimu.
Mimi Job, ukiacha tu hadi kwa lugha ya Kiingereza, hata ikiandikwa kwa lugha ya Kiswahili, nafikiri mikataba, yani jambo lolote ambalo linahusu sheria, yani hata sasa hivi mimi hapa unipe mkataba ambao kwa lugha ya Kiswahili, yes, ni lazima nimtafuta mtu ambaye aliyebobea, kwa sababu kuna vitu vitaandikwa yani vina tafsiri yake.
Mikataba imekaa kisheria, lugha pia zinazotumika, mwanasheria.
Yeah.
Wewe utasoma kama utaelewa lile neno lilivyoandikwa, yani mbili, yani mbili, wewe si unajua yani, lakini wenyewe kuna maneno yale ambayo yanaandikwa unaweza kulisoma lakini lina tafsiri yake.
Limekaa kitaalamu yani.
Yes, kwa lazima umtafute mtaalamu akwambie hili neno liliandikwa maana yake katika kipindi hiki itatakiwa A B C B.
Yeah.
Kwa yeye anakufafanulia, unakuwa unaelewa kabisa ni shimo gani unaoingia, liko salama ama liko salama.
Lakini hapo ugumu unapokuja ni kwamba mtu anaona kwamba okay, nitapata labda meneja ambaye atanisimamia, lakini anaongezeka pia na mwanasheria.
Yaani katikati ya sentence.
Kwa hiyo kunakuwa na watu wawili. Sasa mzigo mtu anaona unapungua, kwa nini nitoe gharama kubwa kuwahudumia hawa watu wawili?
Baadaye sasa shida inakuwa nini?
Na ndio maana watu wanaingia kwenye mkenge, mtu anapotea baadaye.
Wakati hapo unasema mzigo utapungua, ukiingia matatizoni, badala ya mwanzo labda kutoa 10,000, ukiingia matatizoni unaenda kutoa 80,000.
Kwani wanajali sasa?
Basi sasa sio au hawajali, lakini basi waepushe kuja kutulalamikia, bro, unajua
Sio ajali.
Na pia ujue gharama za kumhusisha mwanasheria kwenye mikataba, kwenye kutafsiri, wala sio ghali.
Baadaye
hata sio ghali eh.
Yaani hakuna gharama pale, sio kuendesha kesi, sio kesi hii
unajua mwanasheria inawezekana ni pesa ndogo sana ambayo unaweza kuitumia.
kabisa.
Wewe unataka kusaini mkataba ambao una mamilioni ya fedha. Unaogopa nini kutoa moja kati ya hizo milioni zako ili ukawe salama? Kwa sababu at the end of the day unaweza ukasaini wewe na bado ukaingia kwenye matatizo, baadaye utahitaji msaada wa kisheria.
Uwe salama. Yes.
Sasa utakapoenda pale kupata msaada wa kisheria, utakapoanza kutajiwa zile pesa ambazo unatakiwa kulipa, ndo unaanza kuona nisaidie bwana ndugu yangu. Si kila mmoja yuko kwenye profession yake, na kusaidiaje? Alafu inakuwa inaanza kuleta mambo ya swala na nisaidie, wakati huo nawe ule mtee wako uliopata ule ushaisha. Kwa sasa na wewe mtee unaanza kuwa hauna wa kukidhi yale matakwa ya huyo mtu ambaye unataka akusaidie.
Yes.
Kwa hiyo ni muhimu sana, tunasema kinga ni bora kuliko tiba.
Lakini pia tuzungumze na wasimamizi wa wachezaji, wanajiita mameneja, kwa sababu mawakala bado watu hawajafikia kwa kuwa na mawakala. Mameneja wana tabia moja, mameneja ni wajuaji. Mameneja huwa wanaanza mwanzo kabisa wa mazungumzo. Kuna wakati wao ndio wanaotafutwa, lakini kuna wakati mchezaji anaweza kutoa direction, bwana, mimi anayenisimamia ndo huyu, hebu zungumza naye, anajua vyote vile ambavyo ninavihitaji na mimi nimesimama wapi kwa wakati huu kwenye mkataba wangu, aidha unao unakaribia kuisha ama umekwisha. Sasa meneja akishamhakikishia mchezaji kwamba kila kitu kiko sawa, mimi nimeshamalizana nao, amejihakikishia kwamba amesoma vipengele vyote vya kwenye mkataba. Yaani meneja anakuwa amevaa kofia ya wanasheria, usimamizi, sio umeelewa?
Yeah.
Wakati mwingine mpaka mhasibu pia anakuwa ni yeye.
Sio jambo sahihi.
Awe ni mtu ambaye anaweza kutoa ushauri utakaomsaidia mchezaji kwamba hapa bwana, inabidi tumuhusishe mtaalamu mwingine katika nyanja hii ya sheria.
Yeah. Wewe unajua meneja unaweza kuwa na pati yako kwenye kunegotiate maslahi, lakini kwenye nini kipo ndani ya mkataba na nini, wewe una negotiate maslahi, una negotiate na vipengele vingine, lakini je, vile ambavyo mmekubaliana kwenye ule mkataba vipo?
Hilo ni la muhimu sana. Ndio.
Hapo ndo unapomhitaji mwanasheria ambao umekaa naye ukamwambia, bwana, sisi mimi na hawa tumenegotiate 1 2 3 4 5. Kwa hiyo kwenye huu mkataba kunatakiwa kuwe kuna vitu 1 2 3 4 5.
Yeah.
Kwa hiyo mwanasheria apitia huu mkataba, hivi vitu vipo? Na kama vipo, viko kama ambavyo tumekubaliana? Kwa sababu kuna namna vinaweza vikawekwa alafu vimepindishwa.
Ndio.
Kwa hiyo ukaingia mkenge. Kwa hiyo unamhitaji mtu mwenye hiyo knowledge ambaye wewe utamweka open.
Yeah.
Negotiation zetu zilikuwa 1 2 3, vitu ambavyo tutaka viwekwe kwenye huu mkataba ni hivi na hivi. Kwa hiyo please pitia hivi vitu tuone vimo kwenye huu mkataba, huu mkataba uko sahihi kama tulivyokubaliana au kama tulivyokuwa tunataka au kama tulivyo negotiate. Ndio.
We huwa unafanya hivyo?
Mimi ninaye mwanasheria of course.
Wewe unafanya hivyo Maana
Mimi ninaye mwanasheria.
Meneja amenyooka.
tuanze na wewe, utupe picha kamili kwa kile ambacho unakifanya, na natumai hicho ndio ambacho unafanya siku zote.
Mimi nina mwanasheria ambaye anapitia mikataba kabla, na in case of anything yeye ndiye atakayekuwa responsible na masuala yote ya kisheria atakayotokea afterwards.
Okay.
Kwa hiyo ninavyokuwa naongea na clients wangu ana include everything, charges pamoja na mwanasheria pia.
Okay. Yeah. Kitu kingine ni stahiki. Kuna hizi fedha za usajili wachezaji wanapokea, na kuna nyakati anaweza akapewa mzigo wote, lakini kuna wakati kwa makubaliano anaweza akawa anapewa kwa awamu.
Kwa makubaliano installment.
Sasa hii ni tatizo. Kisoki amezungumza, kesi nyingi ziko hivyo, mpaka mchezaji anafikia hatua ya kuondoka, amemalizana na klabu, bado anakuwa hajalipwa fedha zake. Kuna wakati inakuwa ni mchezaji yuko desperate, anahitaji dili, na kwa mazingira yoyote, kama mimi niko tayari kulipwa hata kwa awamu 4, ama tunaoneana huruma, sijui umeelewa. Yaani inakuwa ni nini hasa hapa? Haiwezekani mtu akalipwa fedha zake zote. Of course hata huko duniani huko Ulaya watu wanafanya hivyo, lakini zile ni fedha nyingi mno. Kuna taasisi unaona kabisa ina uwezo wa kutoa milioni 50, lakini itataka tu ikulipe kwa awamu.
Unajua kuna changamoto moja. Muda mwingine unavyo negotiate na hivi vilabu, kwa sababu kwanza unaweza kujua kwamba sio peke yako ambaye unaweza kawa unasajiliwa kwenye dirisha hilo la usajili. Bajeti yao ya usajili kwa wakati huo imekaaje? Na vile vile wewe mchezaji, kuna ile desperate ya mchezaji mwenyewe kwamba anatoka klabu fulani kwenda klabu fulani, maslahi yanaongezeka kwa kiasi fulani, labda let's say deal labda ni ya milioni 50 tuseme kwa mfano. Mtu anakuja labda hii dirisha la January, unaambiwa milioni 50, labda January tukulipe milioni 25 au 30.
Yeah.
June hapo kwenye summer transfer tukumalizie kiasi kinachobaki. Interval ya kutoka January kwenda mpaka June hapo mwisho wa msimu sio mbali. Na ukiona okay, umepewa in back labda 30 milioni hii hapa na salari zako zinaendelea kuingia kama kawaida.
Maisha yanakwenda.
Ehe, una miezi michache kabla ya kuja kupokea hela nyingine. Then unasema okay, why not? Sasa hapo ndo picha inapoanzaga. Mara nyingi ndo sinema inapoanzaga. Na wale ambao unakuta wanachukua labda kwenye negotiation kuna vitu vingi Ahmed.
Yeah.
Hao unajua viongozi wa vilabu na wenyewe wapo kwa ajili ya kutetea maslahi ya klabu.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo na wao wana lugha zao nzuri tu za kukuelewesha kwa nini wakulipe per installment.
Naomba nikuongezee hapo, pamoja na kwamba wanasimamia maslahi ya vilabu ama taasisi, kuna wengine pia wanakuwa na maslahi yao hapo hapo kwenye usajili huo.
Yes. Yeah, unajua ndio maana nikasema wanakuwa na lugha nzuri za kukueleza kwa nini wakulipe kwa installment.
Ndio.
Na utaelewa tu. Yaani, hey, kwa kuna muda mwingine nimekaa kwenye hizi negotiation
Anaongelea kutokana na experience yake jamani.
Ndio maana nazungumza naye, naelewa.
table. Kwa hiyo muda mwingine unaweza ukaambiwa bwana, unajua muda mwingine anaweza akakueleza okay, the reality labda financial status ya club kwa wakati huo na nini na vitu kama hivyo. So you get to understand. Lakini muda mwingine unapewa tu sababu za kwamba labda umri wa mchezaji, move, na tukimpa pesa hii kwa pamoja inaweza, unajua zile.
Itamtoa mchezoni.
Kwa sasa zile unahitaji mtu ambaye yuko stable na strong in negotiation.
Da.
Umeelewa?
Yeah, yeah.
Kwa sasa zile ndo mara nyingi unakuta mchezaji akiwa yuko mwenyewe kama hivi ndo anakuja kuona. Alafu kuna mwingine unajua ukienda kwenye negotiation table kuna kitu nasema power of negotiation.
Yes.
Ukifika pale unakuta mchezaji labda anakaa na mtu kama mwenye wadhifa mkubwa kwenye klabu kubwa kama hizi labda klabu zetu hapa. Anaona kwanza hii ni anaingia with fear.
Haamini.
Yaani anaingia with fear kwamba nazungumza na mtu mkubwa unajua.
Yes.
Yes, alafu kauli ya kutoka kwake yeye kama bwana usijali hiki tutafanya hivi tutafanya hivi na hii bwana tukikupa kwa sasa. Kwa anaona okay. Yaani anasahau kila alichotoka nacho kule.
Atakuwa mtu wa kutingisha kichwa tu.
Yes, yani anakuwa ni mtu yes.
Inawezekana, inawezekana, inawezekana.
Kwa hiyo hata unakuta sometime hata hiyo first installment haupewi pale pale unaposign.
Yeah.
Kwamba labda hii kesho tutakuingizia sign hapa leo. Kwa hiyo una sign hapa leo, ile kesho yako ndio ile ambayo unakuja kuikuta labda baada ya miezi miwili mpaka mitatu. Ile ya kesho sasa ndio installment ya kwanza.
Do, miezi miwili mitatu.
Ukija kuikuta installment ya pili unakuja na yenyewe pia kuitafuta. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi, ndio maana wanasema unahitaji kuwa na mtu ambaye anaelewa, ameshakuwa kwenye table of negotiations, anaelewa nini anatakiwa kufanya, nini anatakiwa kuzungumza na negotiation. Wachezaji wengi wanakwenda pale yes, na wengine pia sio yes, lakini unakuta wengine nao uwaga wanavunja deal zao zinavunjika kwa sababu wanakosa knowledge ya negotiation.
Yeah.
Unakuta mtu kafika pale kuna kitu kidogo tu ambacho weka kikomalia na yuko radhi deal ivunjike kwa kitu kidogo tu ambacho ni minor. Unakuta labda sio pesa, Sio nini au wala hata sio mgawanyo wa pesa yenyewe. Kuna kitu kingine kidogo tu kimevuruga mambo yote.
Kimevuruga mambo. Na nimekuuliza hivi kwa sababu mradhi, nafahamu kuna wakati, ndo wakati huo wa usajili, yanaweza yakawa ni mahitaji ya timu kusajili wachezaji kwa maeneo kadhaa, lakini kwenye hayo hayo mahitaji tayari wameshafikiria ama tayari wameshamtarget mchezaji fulani, huyu atakuja kutusaidia, sijui umeelewa. Yule wanamhitaji, anakuja meneja ama hata wakala, anawaambia nyesi, mna shida moja mbili, tayari mimi nina mchezaji. Kwa hivyo hapa kitakachohitajika ni ushawishi zaidi kutoka upande wa usimamizi wa mchezaji, si ndio manake? Tofauti na huyu ambaye mnamtaka. Sasa nguvu nafikiri huwa inakuwa ni ndogo kwa aina hii B ambayo nimehitaji. Yaani wewe inabidi sasa uende ukamuuze mchezaji kwenye club. Ndio mazingira haya yanakuja kutokea baadaye. Sasa utakubali pia kulipwa kwa installments na mambo mengine mengi.
Inategemea.
Hata huyu ambaye anahitajika na club pia anaweza kukutana na mazingira hayo hayo.
Yes, same issues. Kuna mchezaji ambaye wewe ndo unaenda kumuuza kwa club, labda club haikuwa imemtarget yeye, labda unajua mara nyingi technical bench inaweza ikasema tunataka mchezaji mwenye qualities fulani kwenye nafasi fulani.
Yeah.
And sometimes kama watabahatika wanaweza akampinpoint kabisa mtu fulani, wakamtaja hata kwa jina kwa fulani, then uongozi ukafanyia kazi kumpata huyo mtu.
Yeah.
Hapo inakuwa ni rahisi kwa sababu uongozi utamfuata direct huyo mtu. Kwa hiyo ikimfuata ndio unakuta bwana mchezaji akwambia bwana mimi timu fulani imenifuata. Alafu kuna ule wakati labda unakuta wewe as a manager au whoever umekaa pale unasikia labda timu fulani inatafuta mchezaji wa nafasi fulani. Wewe labda unaona wewe una mchezaji ambaye anaweza kafit your profile.
Yeah.
Kwa hiyo you go talk to them. Labda mimi nina mchezaji ambaye anaweza kafiti profile ambayo nyinyi mnatafuta. Kwa pale mnakaa kwenye negotiation table, okay, unaye mtu muone. Na wao unawaangalia wakiona wako interested, bado haujapoteza nguvu yako ya negotiation. Unless otherwise kile unachokiuza hauna uhakika nacho. Lakini kama una uhakika kabisa, bado power of negotiation unakuwa bado uko nayo.
Huyo unayemuuza kama huyo unayemuelezea hapo anakuwa anatoka wapi? Hapa hapa nchini katika the same league.
Sometimes.
And that's so poor kwa viongozi.
Yeah.
It's very poor. Yani bora ingekuwa nje ya mipaka ya Tanzania, ndani ya, yani mimi hapa saa hizi naenda naambia na mchezaji wangu hapa huyu atawafaa, alafu mchezaji anacheza ligi hii.
Kwamba labda hawajamuona.
Yani mimi nihitaji kuwasimulia viongozi mchezaji anacheza ligi hii kwamba atawafaa.
Wachezaji ambao wanamuona, wana access ya kumtazama pia kwa kile ambacho ameshakifanya.
Wewe unajua nikwambie, nakuelewa Mbagilo anachongea. Lakini viongozi wengi wana mtindo wa kuoverlook wachezaji wa vilabu vingine nje ya Simba na Yanga. Yaani they just don't have that time, enough time ya kuangalia na kuwamonitor, kujua each and every.
Wao wana majibu ya kujibu kwa wanachama na mashabiki wao.
Wana maswali ya kujibu
Wana maswali ya kujibu kwa sababu unakuwa yani taasisi kubwa kama hizi zinazojinadi, alafu unaniambia tu eti mchezaji fulani, yani mimi unanihitaji mimi meneja kuja kukwambia Job, sikiliza nyinyi, kuna mchezaji ambaye mimi ninaye najua kwenye timu yenu atawafaa hivi na hivi. Hebu mlete. Si nitakwambia nani unamzungumzia? Anaitwa Ahmed. Mimi namjua. Sasa, kwa sababu ukinitajia sinamuona, nitakwambia
Yeah, of course.
Sasa unajua Magile, ndo uhalisia sasa wa haya anayosema Job.
ndo nasema sasa
Kwa maana gani? Hakuna hicho kitengo cha shughuli hizo. Sijui umesoma yani
sio tu issue tu ya kitengo muda mwingine, kwa sababu yani hapo ukiacha tu kitengo Ahmed, ukiacha tu kitengo, maanake hakuna mawasiliano mazuri baina ya uongozi na benchi la ufundi.
yeah.
Kwa sababu kama mimi ni kiongozi, nitaenda nitamwambia bwana Ahmed, sikiliza, Job amenifuata ameniambia na mchezaji wake ambaye hatufaa anaitwa fulani. Mimi nikiwa kama mwalimu, yani kuna 90% huyo mchezaji nitakuwa namfahamu. Kwa hiyo nitawaambia tu viongozi, I know that guy, namjua, lakini no, not for me. Kwa unless hakuna mawasiliano baina ya uongozi na benchi la ufundi, au benchi la ufundi hawana yani nguvu yoyote ya kusema ndio au hapana. Yani kwamba bwana uongozi yani benchi la ufundi inakuwa kama vile bakuli vile. Nyama, maharage, kabichi, nini, yani hivi vyote tu vinaingia kwamba yani wewe kazi yako utaletewa tu. Huo unamjua mchezaji, umjui, unamtaka, umtaki, utaletewa tu, utafanya naye kazi. Unless iwe hivyo. Lakini kama kocha atawaambia jamaa, kwa sababu mwisho wa siku timu ikiwa inafanya vibaya anayelipa gharama ni kocha. Kwa hiyo nyinyi pia mtakuwa mnamletea mchezaji ambaye inawezekana yeye alisema no, alafu mmemletea, alafu mnatarajia ni la, kwa sababu mmemchukua kwa gharama nzuri na mnamlipa hela nzuri, maanake mtategemea lazima acheze. Asipocheza alafu timu ikifanya vibaya, kocha, kwa nini umtumie mchezaji wetu? Na hata ukimtumia timu ikafanya vibaya, tulikuletea mchezaji wa gharama, kwa nini timu haifanyi vizuri? Ondoka. Kumbe inawezekana kocha hata anambia jamani, mimi hata fiti ninachotaka mimi kukifanya.
Na sioni anacheza nafasi gani katika timu yangu. Kwa hapa either hakuna mawasiliano mazuri baina ya uongozi na benchi la ufundi, ama benchi la ufundi halina nguvu yoyote ya kusema ndio au hapana, au viongozi tu kwa makusudi tu wenyewe wameamua tu kufumba macho kwamba okay, mlete tu huyo mchezaji, mbona simjui? Umjui anacheza ligi hiyo hiyo.
Naomba tubaki hapo kwenye B. Hapo kwenye B utakuwa sahihi zaidi, hata Job anaweza kukubaliana na mimi. Haya mabenchi ya ufundi hayana nguvu hiyo unayofikiria yeye wanapaswa kuwa nayo ya kupoint out tunamtaka mchezaji huyu na akaletwa.
Yes, yeah.
Nguvu ipo kwa
Sometimes they
Hawana nguvu.
uongozi. Kuna wakati unaweza ukakaa na kiongozi kabisa, kiongozi ambaye unajua huyu bwana huyu anatumia tu ufahamu wake wa football kufanya usajili. Sijui umenisoma?
Sasa hiyo kwenye ufahamu hapo ndo nakurudisha hapo hapo.
Huwa tu ufahamu wake wa football kufanya usajili.
Umesema turudi kwenye B. Hiyo B naomba tuiwekee B1 na B2.
Yeah.
B1 benchi la ufundi hawana nguvu, lakini B2 viongozi nao hawafuatilii mpira vizuri, kwa sababu unaletaje mchezaji ambaye mimi anashiriki katika ligi hiyo hiyo
Sio hawafuatilii mpira vizuri Job. Nani Ambangile nikueleweshe.
au uelewa?
Yaani kwa nafasi waliokuwa nayo, kwa nafasi wana majukumu mengine mengi zaidi ya kuifanya hiyo shughuli. Maana nikakutajia makusudi, kuna kiongozi unakaa unajua kabisa hahusiki kabisa kwenye usajili.
Majukumu mengi
Kuna majukumu anayafanya tofauti na mpira.
na mpira.
tofauti na mpira hapo, sawa. Sasa maana ungeniambia ndani ya mpira ningesema majukumu hayo ni yapi hayo.
Yes. Tofauti na mpira, yaani ana
Tofauti
Yaani ana
majukumu mengi tofauti
na mpira sawa.
biashara zake, ana vitu vyake vingine.
na huo mpira na shughuli nyingi kweli kweli.
Hapo sawa, hapo sasa tunaongea lugha moja, hapo tofauti na mpira sawa.
Umenielewa sasa?
Kwa hiyo wakati wasana upata wewe.